Sasa zile nani zote za mwanzoni ziweze kutengeneza sasa michoro mingine ya upimaji ili kusudi ramani za upimaji ili kusudi sasa ziwe zote zinatambulika kwenye swala la umiliki wa serikali kwa maana ya manispaa. Sasa.
Lakini la mwisho hili la matumizi, kubadilisha matumizi, kwa kweli naomba tupige marufuku. Kama inafanyika katika maeneo mengine, lakini hapa kwetu Kigamboni hatuna uhaba wa ardhi. Kama ni eneo limepimwa kwa shule au nini na nini, hayo yasibadilishwe matumizi. Sasa hivi tuna dili kubwa sana, watu wanavamia maeneo ya public areas, wanakwenda kule wanasema wametumwa na watu wa wizara, tena wa wizara wanahusika, na wengine wanakutaja na wewe Mheshimiwa Waziri kwamba na wewe uko nyuma yao umewapa baraka. Sasa mimi niombe tu kutusaidia sisi mipango yote ya ubadilishaji, na mimi wenzangu katika manispaa na mkurugenzi niwaambia hatutaki, kwa sababu kazi kubwa sasa hivi imeonekana ni kufanya subdivision ya viwanja, watu wakapime maeneo mapya. Mheshimiwa Waziri, mimi nataka niseme na nasema kwa uchungu kweli kweli.
Swala la mabadiliko ya matumizi nimeshasema nadhani na vyombo vya habari zaidi ya mara mbili, mara tatu. Tulianzia kwenye petrol station, tukaja na habari ya kubadili makazi kwa maeneo ya biashara. Tuliwapiga marufuku wasifanye kazi hiyo, na kwa sababu ubadilishaji unaanzia kwenye halmashauri husika, ikija kule mwenye mamlaka amepitisha, huyu naye anapitisha. Kwa hiyo kulikuwa na mambo ya kucollude. Kwa hiyo yale yote tulishayakataa. Kwa hiyo unapokuta watu wanacollude kwa ajili ya kufanya uchakatuaji kwenye mipango miji ya maeneo yao, kwanza wanaharibu miji yao wenyewe. Pili, mna master plan ambayo mnatakiwa kuitekeleza, haijaanza hata kwenda kasi katika utekelezaji, mnaanza kubadili. Manake katika kuandaa hamkuwa na uhakika mnapanga nini. Haiwezekani. Tena tulisema matumizi ya ardhi yabaki kama yalivyopangwa. Kama kuna uhitaji wa lazima, tujue ni ulazima wa mamlaka yenyewe inataka, au ni utashi wangu mimi Mama Mabula na kiwanja changu kilikuwa ni cha makazi, sasa nataka kuweka guest house kwa maana ya biashara, au nataka kujenga kanisa au msikiti. Kwa hayo yanaanzia kwenu. Kwa narudia tena kusema mpango wa kubadili matumizi ya ardhi usio na tija, hapana. Unaenda unaweka nyumba ya ibada katikati ya watu, kelele zinakuja. Unaweka mziki katikati ya watu, kelele zinakuja. Petrol station hapa na hapa, siku moto ukilipuka, si mtaa mzima umeungua. Kwa lazima na sisi wataalamu kule tuzingatie taaluma zetu ambazo ndio zinatufanya sasa kila siku tunapiga kelele.